Sema wewe ni jembe. Na ninaposema wewe ni jembe nina maana nzuri, kwa sababu kuanzia ubunge ulikuwa ni mwanasheria toka huko nyuma.
Asante sana.
Najua kazi zako niliziona nilipokuja kwako kukuomba kwamba Bwana unisimamie kazi yangu.
Asante sana.
Nilikuona ulisimamia kazi yangu kwa miaka ile, kwa kweli nilifurahi sana. Kwa hivyo na ninakutambua kwamba ulivyosema kwamba ninaomba kura zenu. Najua kwamba kura zetu mlizapata za maoni. Kura ulizozipata kati ya watu nani wajumbe 300 na ulipata kura 200, nikifikiria ilikuwa 82. Kwa hivyo unajua ulikuwa ni mshindi moja kwa moja. Wenzio wote walikuwa na kura kama 20 tu. Sasa hapo unafikiri je, hujakuwa jembe? Wewe umekuwa ni jembe. Kwa hivyo tunakupongeza kwa kazi zako ulizozifanya kuanzia ile uliokuwa unafanya. Kwa kweli umewainua sana watu na wanakuelewa kwamba wewe kweli ni wakili, unafanya kazi nzuri. Na mpaka sasa nasema Mungu akipenda kuongezee miaka 20, sio hiyo kitando tu.
Ninaelewa Rwanzali tuna kero nyingine bado hazijaisha na haziwezi kuisha kwa siku moja, lakini mkiangalia Idamba ilikotoka na ilipo leo, tumefanya kazi kubwa. Ninachowaomba wana Rwanzali, muendelee kuiamini CCM. Hii miradi yote ambayo mnasema ya madarasa, mabweni ya sekondari, umeme, barabara, zao la chai, mimi mbunge wenu kazi yangu kwa uwezo alionipa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kuwasemea bungeni na kufuatilia serikalini. Aliyekuwa akitoa fedha ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Mama Samia oye! Kwa hiyo kama kuna mtu anawapenda watu wa Rwanzali ni Mama Samia Suluhu Hassan. Ninawaomba wana Rwanzali tukampe kura nyingi mama huyu, ili miaka hii mitano ya pili tumalize kero zilizobaki Rwanzali. Rwanzali oye! Rwanzali safi. Ameongea mgombea udiwani. Nitakapokwenda kwa rais lazima nimweleze kwamba Rwanzali walikupa kura kiasi fulani, Wanaidamba walikupa kura kiasi fulani, mtanipa nguvu ya kufanya kazi ndani ya serikali. Ndugu zangu wana Rwanzali, nataka niwahakikishieni katika mambo nimekusudia kuyafanya tukishirikiana mimi na diwani wenu, kero kubwa ya watu wa kata hii huwa ni barabara wakati wa masika. Uongo kweli jamani? Kwa uzoefu niliyopata kwenye bunge kwa miaka 5, nimeanza kufanya mpango ili bajeti ya kujenga barabara za TARURA jimbo hili iweze kuongezeka, ili hizi barabara ambazo huwa zinasumbua wakati wa masika tuweze kudhibiti vizuri, kusudi wananchi wangu wa Rwanzali msafiri kwa uhakika, msafirishe chai, msafirishe pia parachichi. Na hii barabara ya Rwanzali kwenda Itambo tulishapata fedha ya kuanzia, tunataka tuikamilishe iwe barabara nzuri, kwa sababu wengi wa hapa mna mashamba Itambo, mna mashamba kwa sehemu za Ideto, sehemu nyingine. Rwanzali oye! Ninajua jambo hili ndugu zangu wana Rwanzali, limesemwa jambo la chai hapa. Nilipokuwa naingia kwa mbunge, mashamba mengi huku yalikuwa polini. Leo mashamba mengi mmeenda mnasafisha, wengine bado hawajarejea shambani. Nilihangaika nikiwa kule bungeni, tukapata mwekezaji mpya wa Noski, na nikamwandikia barua, nikaomba kata ya Idamba na Mfiriga muingizwe kuwa sehemu ya Noski kule Njombe. Kwa nyinyi watu wa Rwanzali na kata hii mtakuwa mnapata huduma za kilimo kama wananchi waliopo kule Kabambe. Rwanzali oye! Na ndio maana fedha mnalipwa kwa wakati, hela ya ubora mnalipwa, lakini pia mpango wa serikali ni kuendelea kutanua uwekezaji wa zao la chai kata ya Idamba na hapa Rwanzali. Rwanzali oye! Rwanzali oye! Ninachowaomba wana Rwanzali, Wale waliokata tamaa na mashamba ya chai, mtoto wenu mimi nimesomea chai pia, ninajua umuhimu wa chai, ndiyo maana naendelea kuhangaika serikalini kufufua zao la chai. Naomba mkafufue mashamba yenu. Juzi Mama Samia alikuwa pale Njombe kufanya kampeni, nilimwomba kufufua zao la chai Lupembe, na akaelekeza kwamba ameamua kumsaidia mwekezaji kumpa uwezo afufue na kiwanda cha Ikanga, muendelee kuchuma chai. Mama Samia hoye! Mama Samia safi! Ndugu zangu wana Rwanzali, ninaelewa mna changamoto ya maji hapa, na kila nilipokuja hapa mliniambia kuhusu jambo hili. Bahati mlionayo wana Rwanzali leo, mnapomchagua Swalle, mnamchagua mtu ambaye anajua kero zenu wana Rwanzali. Ninajua mahali pa kwenda kuanzia, kwamba Rwanzali mnahitaji maji ya uhakika. Uongo kweli jamani? Naomba mniombee nikafanye jambo hili. Lakini pia wana Rwanzali mmesema vizuri, mwenyekiti wangu wa chama wa kata ametumia mfano mzuri sana kwamba mimi mbunge wenu na diwani wenu ni kama jembe ambalo mmelifanyia majaribio kwa miaka ya nyuma, si ndio jamani? Mmeshafundisha mtoto, ameshajua kazi ambayo anakwenda kufanya. Naomba wana Rwanzali muwe na imani, miaka hii mitano tukiwa na diwani wenu na rais wetu Mama Samia, ninatamani tufanye zaidi kuliko ambako tumefanya miaka mitano iliyopita. Hapa zahanati yetu najua mna shida ya watumishi hawatoshi, si ndio? Shule ya msingi watumishi hawatoshi, ninajua. Umeme pale zahanati kuna nguzo moja mbili hazijafikisha umeme, si ndio? Nafahamu kwa sababu mimi ni mtoto wenu na nimekuwa mbunge hapa, ninajua parachichi huku huwa wanachelewa kuja kununua, waranguzi wa matunda wanakuja kununua mengi akiwa reject. Ninafahamu. Nimeanza kuhangaikia kero hizo ili tuimarishe zao la parachichi, wanunuzi wao wanakuja mapema hapa Rwanzali. Ninafahamu kwa sababu nimekuwa madarakani, nimekuwa nikijifunza, nimekuwa nikifuatilia jambo la umeme kwenye kata hii. Kama hamna habari, juzi nimeomba tena vitongoji vingine vinne kwa ajili ya kata Idamba. Kata nzima itakuwa kwenye mwanga wa umeme. Idamba oye! Rwanzali safi! Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, wameongea dada zangu madiwani wa viti maalum hapa, wote kwa umoja wao. Hawa ni jeshi langu la kwenda kufanya nao kazi. Halmashauri watakaoendelea kusimamia mikopo ya kina mama, vijana na wenye ulemavu ni timu ya wapigeni makofi mengi sana. Na nikiwa hapa naomba niwaagize madiwani viti maalum, msiwasahau mikopo watu wa Rwanzali, wapigeni makofi mengi sana. Najua mna upendo mwingi kwa watu wa Rwanzali. Dada Neema, umekuwa ni mlezi wa kata hii na umefanya kazi na wenzako vizuri. Naomba uendelee kufanya kazi ile. Najua Rwanzali mnampenda Mama Samia Suluhu Hassan. Ninajua mnampenda Swalle mtoto wenu. Najua mnampenda Kaberege. Kutupenda tu haitoshi. Ninaomba tarehe 29 mwezi wa 10 tukapige kura ya ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi ambao tuko hapa ni watu wengi, lakini kila mtu aweke nadhiri kwamba nitakwenda kumhamasisha mwenzangu akapige kura. Tukipiga kura, mnapiga kura ya kupata maji. Tukipiga kura, mnapiga kura ya kupata soko la parachichi. Mkipiga kura, mnapiga kura ya kupata barabara ya uhakika wakati wa masika hapa Rwanzali. Mnapopiga kura, mnapiga kura kuboresha huduma ya afya kwa ajili ya kina mama, watoto na wazee wa hapa Rwanzali. Rwanzali oye! Msipokwenda kupiga kura, Mkapata viongozi bora ambao ni sisi wa Chama cha Mapinduzi, hiyo miradi na hayo maendeleo hayawezi kupatikana. Kwa ndio maana mnakumbushwa kwenda kupiga kura, na ndio maana mimi leo nimejitahidi kufika hapa Rwanzali kuja kuanza kampeni hapa kuwakumbusha mkapige kura. Na asanteni, mmekuwa wengi, jipigeni makofi mengi sana.
Niwaombe wananchi tarehe 29 tumpigie kura Chama cha Mapinduzi za kutosha. Tupigie kura kwa mbunge na kwa rais na kwangu mwenyewe kama diwani. Lengo, tuna changamoto chache. Kwa mfano, tuna maji kama alivyosema msemaji mmoja wapo, umradi una miaka zaidi ya 7 tenki hili, lakini na mashine pale ipo ina zaidi ya miaka 47, na wakati mashine inawekwa hapa wakazi walikuwa wachache sana, na uwezo wake wa kumanage ilikuwa kwa wakati huo ilikuwa inaweza, lakini sasa hivi tumeongezeka na miundombinu imechoka. Sasa tutamwambia nani kama hatutatengeneza hiyo cheni ya mafiga matatu? Kwa hiyo naomba tufanye hivyo ili pengine tuweze kutoka hapo tulipo tusogee mbele zaidi. Mengi yamesemwa, lakini kama haitoshi kuna swala la umeme mheshimiwa, kazi imefanyika. Kazi imefanyika katika vitongoji vitano. Kuna sehemu zimebakia, lakini walikuja wale watu wa TANESCO wakasema utaongeza transformer moja maeneo fulani. Tulienda na wakaona na wakapima. Lakini kama tusipotoa kura nyingi kwa mheshimiwa rais, kura nyingi kwa mheshimiwa mbunge na kura nyingi kwa diwani, basi hizo nafasi wa kufuatilia hata kuwepo. Kwa hiyo kama tukitengeneza hivyo, maana mimi nitamshtua Swale, bwana wale jamaa wamekuja, naye atakwenda kwa mheshimiwa rais. Kwa hiyo tukifanya hivyo, naamini umradi itakapofika 20 30 hapa, naamini kila sehemu kutakuwa na mwanga, hakutakuwa na shida yoyote.